Milionea wa Zimbabwe atazikwa na utajiri wake na watakaohudhuria kuvalia mavazi meupe tupu. Hiyo ni story inayotokea huko Harare ambapo inaeleza marafiki wa milionea raia wa Zimbabwe Bwana Genius Kadungure aliyejulikana kama Ginimbi kwa muktadha wa kijamii wamesema atazikwa na gunia lililojaa dola. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti hivyo. Mfanyabiashara huyo aliyeishi maisha ya kifahari aliacha maagizo hayo kwa wanachama wa All White Funeral kama ilivyoandikwa na gazeti la The Herald. Ginimbi alifariki kutokana na ajali ya gari Jumapili jijini Harare pamoja na mlimbwende Michelle Amuli aliyejulikana kama Moana. Familia ya Moana imetaka fedha za mazishi kutoka kwa wanaowafariji. Familia imeahirisha mazishi kwa wiki mbili ikisubiri majibu ya DNA na kukusanya michango ya fedha kwa ajili ya kumuaga kwa heshima, imeripotiwa na Zim Morning Post. Matajiri wengine wa Zimbabwe wamekuwa wakiahidi fedha kwa ajili ya mazishi ya Ginimbi. Naibu Waziri Tino Machakaire ameahidi kununua jeneza kubwa kwa ajili ya rafiki yake Ginimbi. Mbunge pia Temba naye amechangia wanyama wengi kwa ajili ya kuchinjwa kwenye mazishi hayo. Wakati mwanasiasa Esie Lumumba ameahidi lita 1000 za mafuta ya dizeli kama ilivyoripotiwa na vyombo vya habari nchini Zimbabwe. Ginimbi na Moana kwa pamoja walikuwa wanatoka kwenye sherehe ya All White Party ambapo gari yao iligongana na gari nyingine iliyokuwa inakuja mbele, ilichepuka nje ya barabara na kugonga mti kisha kulipuka moto. Genius Ginimbi Kadungure alijulikana kama mfalme wa mitindo mbali na kufanya sherehe kubwa. Mwaka 2010 alifanya sherehe kubwa ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa ambapo waliohudhuria walivaa mavazi meupe maarufu kama All White Party jijini Harare huko Zimbabwe. Sherehe hiyo ilizungumziwa sana mjini humo. Miaka miwili baadaye, mwaka 2012 alisimamia maadhimisho ya siku nyingine ya kuzaliwa kwake. Mwaka 2013 Ginimbi aligharamia sherehe ya siku tatu katika kijiji cha kwao huko Domboshava ili kusherehekea nyumba mpya aliyojenga katika eneo hilo. Usisahau kusubscribe na kutufuatilia TutyTV na pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram TutyTV.